Wenzake kama wapo, lakini mimi naona ni kama wamevuta baridi, wacha tuwachangamshe. Ustadh Ibrahimu, karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi niliuliza swali, niliuliza Bwana Ndacha, mtu asiyekuwa na elimu, mtu ambaye ako na elimu aliwahi kuita Yesu mwana wa Mungu? Bado anarudi tu pale kwa Yohana, na Yohana tuliona hana elimu. Akarudi Muhammad hana elimu. Muhammad, hakuna nabii aliyekuwa na elimu, manabii wote walikuwa hawana elimu. Yohana 6:45. Ndacha hakuna, unajua ushabiki alala, hii ndio nakuharibia mzee. Hapa ni masomo hapa. Nafikiri wenye akili wananielewa. Soma aya 6:45.
Ndio hiyo mwalimu, niko hapo.
Aha,
6:45 Yohana.
ndio.
Si kwamba 45 imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Aha, 6:45 na wote imeandikwa katika aha. Hata Muhammad ukisoma Qur'ani 53 aya ya kwanza mpaka 7, Muhammad anafundishwa na Mungu. Jambo la pili, hakuwa anajua kusoma. Hata Yesu alikuwa hajui kusoma wala kuandika na alifundishwa na Mungu. Yohana 7:18. Wewe unaulizwa swali unaenda sokoni.
7 inasema hivi Yohana.
18. Yesu mwenyewe, even Jesus, Yesu mwenyewe alikuwa hajui kusoma. Hajasoma. Soma. Wewe unajua Muhammad tu.
Mwalimu Yohana Mathayo
Na siwezi tukana Wakristo. Ah, Waislamu ndio hivi. Ah, huyo nitampiga nyundo. Sisi ni watu wenye akili zetu timamu. Hatujakuja matusi. Ule mtu mwenye akili afahamu, sio ushabiki. Soma.
7:18 Yohana inasema hivi, mtu yeye anaye kwa nafsi yake, yeye anenaye kwa nafsi yake iwatafuta
Ndio baba. Aha. 7:14 anza.
7:14.
Yohana.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikoya kuingia hekaluni akafundisha.
Aha. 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 Yesu akaingia hekalu akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu
Wale Wayahudi walikuwa na elimu ya Taurati na Zaburi na Injili, wakastaajabu wakisema,
wakisema, amepata wapi huyu elimu ambayo hakusoma?
huyu Yesu amepata wapi elimu? Huyu Yesu yenyewe hakusoma. Wewe namna gani bwana? Tunarudi sasa pale pale, haukuulizwa Muhammad kama amesoma ama hajasoma. Hapa Yesu mwana wa Mungu. Nimetoa andiko aliyotoa Bwana Ndacha akasema ya kwamba mimi nimefuta, mimi sina shida, iwe msalaba iwe nini, mimi sina tabu. 16:23 Mathayo.
Akamwambia, nenda nyuma yangu Petro.
Yesu akamwambia nenda nyuma yangu. When you come for a debate, stick to the points and learn the points and defend the points. Not just coming here to make shoutings and what. We don't need any sadaka from you, man. We are giving it to you for free. Soma.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Kwa hivyo Petro shetani akamuita Yesu mwana wa Mungu, na katika Biblia wote walimuita Yesu mwana wa Mungu ni mashetani. Mimi ninaomba andiko, asiyekuwa na shetani alimwambia wewe Yesu mwana wa Mungu. Akakimbia akaenda kwa Yohana. Yohana na Petro wote tena hawana elimu. Katika Matendo 4:13 hakuna mtu aliyekuwa na elimu au asiyekuwa na mashetani alimuita Yesu mwana wa Mungu. Ukisaidia mwizi kuiba, na wewe unakuwa mwizi. Jambo la pili, sisi kama Waislamu hatujakataa Yesu kazaliwa kwa neno. Kwa sababu gani? Mungu hata hii mawe Mungu anaweza tolea Ibrahimu watoto. Mathayo 3:9.
Mathayo 3 inasema hivi,
9. 3:9 Mathayo.
mwalimu acha nifike.
Mimi nataka andiko moja. I just need a single verse. Ama niongee Kikuyu maana Ndacha ni Mkikuyu ataelewa vizuri. Ndirakuria atiriri, ndirenda andĩko ĩmwe Bwana Ndacha. Haria mundu ũrĩa atirĩ na ngoma kana mundu mũũgĩ amwĩrire we Jesu we mwana wa Ngai, ũtware mũthi ũtware kanitha-inĩ. Nĩkĩ ũrahũrahũra gũkũ na ushabiki? Maandĩko. Soma.
3:9 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo baba.
Wala msiwaze mioyoni mwenu
Wala msiwaze mioyoni, Yesu anasema kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya Kumwinulia Ibrahimu watoto,
Kwa maana Mungu anaweza katika hii mawe kumtolea Ibrahimu watoto, lakini yeye Mungu hazai. Mungu anaumba. Jambo la pili, Ndacha akasema, oh, huyu unajua amesema, akaniwekelea maneno hapa. Ati mimi nimekubali, ati shetani. Shetani ndio ana kizazi. Kwa sababu gani? Shetani ameumbwa na Mungu, na kila kitu Mungu ameumba, ameumba wawili wawili, mwanaume mwanamke.
kiume na kike
Kwa wanyama kiume mwanamke. Hata kwa stima kuna positive na negative.
na negative.
Qur'ani 36:36.
Qur'ani 36:36
Lakini Mungu peke yake ndio hana negative wala positive. Fa'alun.
lima yurid.
Wewe
Allahu akbar.
siko hapa kutukana mtu. Wewe kuja tukana, hakuna shida. Tukana Wakristo, watukane wale wako wa Roman Catholic, watukane wale wa AIC, watukane Wakristo wenzako, weka filamu hapa, ule sijui ni kahaba, sijui ni nini, ule ni Roman Catholic. Wenyewe fanyeni vile mnataka kwa Wakristo wenu, lakini sisi Waislamu hamtatugusa, sisi ni noma. Soma.
Ametukuka Mwenyezi Mungu aliyeumba dume na jike katika vitu vyote.
Aha. Aliumba dume na jike katika vitu vyote, male and female. Kwa hivyo shetani kiumbe ya Mungu. Ndio Yesu anasemaje? Yohana 8:40.
Yohana 8:40. Yohana 8:40.
Ati oh, mimi nimesema Mungu. Biblia ndio inauliza iko wapi hati ya talaka ya huyo mwanamke nilimwacha mimi nikazaa na yeye? Mungu anauliza katika Biblia.
Inasema mwalimu 8:40 niko hapo.
Ndio.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu mtu
ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
ambao nimewaambia iliyo kweli. Enda 44.
44 moja kwa moja inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi
Aha. Nyinyi angalia, Yesu, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Nini maana ya baba? Hiyo ni kizazi. Yeye alikuwa muuaji tangu.
tangu mwanzo.
Yesu mwenyewe anasema huyo shetani ako na watoto. Maana kuwa na watoto ni kizazi. Kiswahili ndio kinakusumbua. Swali yangu ilikuwa moja. Nataka mtu asiyekuwa na mashetani aliwahi kumuita Yesu mwana wa Mungu, au aliwahi yeye ule hana mashetani, someone who has no devils in him, ule hana mashetani alimwambia wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Kama iko wewe nibatize. Yohana hana elimu. Akarudi akasema, unaona huyu Yohana ushuhuda yake hakuna andiko Yesu anasema mimi Yesu mwana wa Mungu, hakuna. Kama iko unanibatiza. Dakika mbili. Tunauliza, ile sauti ilikuwa inatoka mbinguni ni ya Mungu? Yohana 5:36.
Yohana 5:36 au 37.
36. Niko na dakika mbili.
36 Yohana.
Si hatuna tabu. Sisi Waislamu hatutaki kuwa pamoja na mashetani.
Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko wa Yohana, kwa
Aha. Ushuhuda nilionao mimi Yesu ni mkubwa kuliko wa Yohana. Yohana, subiri. Yohana alisema sauti inatoka mbinguni inasema huyu ni mwanangu. Yesu, hiyo sauti ilikuwa gani? Yesu anasema ushuhuda wangu mimi Yesu ni mkubwa kuliko wa Yohana. Maliza.
kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe nazitenda, zinanishuhudia ya kwamba amenituma.
Aha. Ndio. 30. Aha.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndio. Amenishuhudia Mungu.
Sauti yake hamkuwahi kuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona,
Sauti ya Mungu. Wala hamjawahi kusikia sura ya nani? Hamjawahi ona sura ya Mungu wala sauti ya Mungu.
wala sauti.
Hamjawahi. Na hiyo ya Yohana yangu ndiyo kubwa kuliko wa Yohana. Hiyo sauti inatoka mbinguni, huyu mwanangu ni sauti ya nani? Wewe vipi bwana Ndacha wewe? Jambo lingine, Yesu unasemaje? Wewe enda kwa Yohana. Yohana anasema watu wakafufuliwa wakasikia sauti ya Mungu. Hiyo ni Yohana. Huyo Yohana na Petro hawana elimu kabisa. Matendo ya Mitume 4:13. Pole pole, mdogo mdogo, namaliza na hiyo aya. Tukuje kwa maswali sasa ndio ujue watu ni nani.
Andiko nataka moja katika Biblia, mtu asiyekuwa na mashetani au mwenye elimu alimuita Yesu mwana wa Mungu. Unipeleke hiyo sabato yako. Hata ukinipeleka Roman Catholic kesho tena utanitukana. Unipeleke huko sabato. Twende.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakajua ya kuwa ni watu wasiyekuwa na elimu, wasio na maarifa.
Ndio. What? Tena Yohana na Petro hawana elimu wala hawana maarifa. Elimu gani? Maliza.
Isha kuisha tayari.
Na wakajua ya kwamba walikuwa pamoja na nani?
Na Yesu.
Na walikuwa na Yesu. Badala ya kuchukua elimu hawana, kuja kupiga kelele tu kutupeleka kwa mashetani. Salamu alaikum. We ndacha kaa chonjo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ibrahimu ametamba vizuri tu. Wakristo tunaenda na nyinyi msikitini, mjitayarishe. Mambo ya uokovu hakuna, tunaenda msikitini mkamsujudie Mungu. Kisha nawaomba hao Wakristo walileta muhadhara hapa. Niko na walimu wengi sana, niko na mwalimu Ustadh Salim Denda, niko na Sheikh Ibrahimu, niko na Ustadh Hassan Kariuki, niko na Ustadh Abdirizak, niko na Ustadhi niambie jina lako bwana, Isa Kandolo, alafu Profesa Hassan.
Isa Kandolo na Hassan Mlele.
Profesa Hassan. Usiwe na wasiwasi bana. Profesa ina namna nyingi. Iwe ni magogi, iwe ni jaula, ni profesa, usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu niko na walimu wengi, nataka Wakristo watuongezee siku kama wiki mbili hivi. Sababu mimi najua hii wiki Wakristo wengi walisilimu, tuko nao pale msikitini. Uwe msabato, uwe nani, bora tu uwe Mkristo. Sikiza wewe, subiri kijana. Hii mic umeramba muda nyingi sana. Mimi ndio mwenyekiti wa Waislamu. Na huwezi ni control kwa sababu mkayage ni yako. Mwenyekiti hajasema wewe ni nani unaongea. Wewe subiri bana. Wakristo na waomba mtuongezee muda wiki mbili ili kanisa ziishe, msikiti tujenge nyingi. Sawa Wakristo? Waislamu tuko tayari kufanya dawa na hawa, tuwasilimishe waende msikitini. Takbiri Waislamu. Haya, mwenyekiti wa Mlokole, karibu sana. Oh, imefika wakati ya maswali. Ustadh Ibrahimu, karibu sana.
Mimi sitaenda maneno mengi. Sasa hii ndio saa ambayo mambo yatajulikana. Unajua mama, the Englishman say it is no the mother who knows the father of the son. Katika Kiswahili wanasema anayejua mtoto baba yake ni nani? Ni mama. Mimi nauliza swali. Luka 2:47. Hata Mkristo anisomee, Muislamu nisomee, baba usinionee mimi mzee. Wewe nisomee tu, achana na ule mzee atakimbia. Wewe soma mwenyewe. Soma hiyo Biblia yako ya kanisani.
Naona unaokoka tu hivi karibuni, karibu sana.
Kuokoka, nani alikwambia nani alikwambia kuokoka iko kwa Biblia?
Acha nikusaidie ndio uokoke. Haya, Luka 2.
Twende 47.
Luka 2:47.
Wewe nimekupeleka unisomee tu.
Walimu tayari wametoroka katika kiti cha meza. Masua inasema nao wote.
Subiri. Subiri. Hebu weka full stop kwanza. Hebu nenda ukanisomee.
Sasa unaona, karibu sana Salimu.
Asante sana.
Ndio muokoke pamoja, karibu sana.
Haya.
Tunadhamiria kuja.
Sawa, hiyo sauti nasikia ni
Kanisa hakuna kuokoka. Ukiniambia iko pesa hata ile Ruto anagawanga makanisani, ukinigawia nitakuja, siwezi kataa. Lakini kama unataka jehanamu kanisani, peponi msikitini, chagua mwenyewe.
asante.
Kanisa biashara.
Swali langu nimeuliza. Nimesema mama ndiye anajua baba ya mtoto. Wakati mama yangu alinizaa akaniambia baba ndio huyu. Sasa huyu mama ambaye alimzaa Yesu ndio tunamuuliza, huyu Yesu baba yake nani? Maana mtoto hawezi kuwa na baba sita. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Ibrahim, Yesu mwana wa Yusufu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa ya bala.
Hatari, hatari.
Saa hii anasema Yesu Mungu, sasa leo mwana wa Mungu, kesho Mungu. Ai.
Mwalimu Ibrahim, juzi hapa kulikuwa na huduma namba, ataandika nani?
Sijui hata soma.
Ngapi ngapi?
Yohana 1:1 anakuambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hata mimi naweza tengeneza yangu. Hapo mwanzo kulikuwa na kiti, naye kiti alikuwa kwa seremala, naye seremala mwenyewe kiti, naye ni fundi. Tutakuja hapo. Twende. Na mimi nakupa guarantee. Kama sisi Waislamu ungesema ongeza muda, tungeongeza. Hawawezi ongeza. Hata leo karibu waishie. Ni vile waliona haya tu. Twende.
1:1 Yohana.
Luka 2:47.
Luka 2:47.
47. Na wakimaliza next week ni sisi yetu hapa.
Inshallah.
Twende, Mungu akituweka. Tunakuwa
Nao wote waliyemsikia walistaajabu.
Luka 2:47.
Niko hapo ndio hiyo. Nao wote waliyemsikia wakastaajabu, wakafahamu, wakastaajabu fahamu zake na majibu yake.
Twende. Aha. Aha. Endelea.
Na walipomwona walishangaa.
Aha.
Na mama yake Yesu akamwambia, ah, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Na mama yake Yesu akamwambia, mwanangu, kwa nini unanifanya mimi hivi?
Tazama, mimi na baba yako, mimi na baba yako,
Tazama, mimi na baba yako, mimi na baba yako
nimalize, na mimi na baba yako tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
tulikuwa tukikutafuta. Nauliza huyo subiri.
Yaani Mungu na
Maria, mara sio Mungu, acha wewe atatuambia.
sio amesema hiyo. Yaani Mariamu na Mungu wanamtafuta Yesu.
Mariamu anasema mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta. Huyo baba alikuwa anatafutwa na Yesu ni nani? Wakiwa pamoja na Mariamu.
Yaani Mariamu ndiye anasema mimi na baba yako tunakutafuta kwa huzuni nyingi.
Tulikuwa tunafanyaje? Huyo baba Mariamu anasema ni nani?
Jazakallahu khair. Ustadh Ibrahimu ameuliza swali. Je, Mariamu anamwambia Yesu, mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni. Je, huyo baba ambaye Mariamu anamtajia mtoto wake ni baba gani? Haya, mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Umejisikilia kukurukakara. Sasa ombi la mwenyekiti wa Kiislamu kwa kuomba mkutano huu uongezwe siku zingine ni ombi la maana, na Wakristo wote walikuwa wameomba hivyo hivyo, lakini kama nilivyotangulia kusema, hili ni kanisa la SDA, lina utaratibu wake chini ya pasta wa district nzima ako hapa, atakaa chini na wazee wa kanisa na viongozi jumla wa kanisa, wakipitisha iongezwe wiki ingine mbili, itakuwa ni faida kubwa kwa mlolongo, ili mjue Waislamu ni kina nani. Hilo litabaki kwa mkono wa pasta na ataeleza. Kwa mwalimu Sheikh Ibrahimu na walimu panel nzima ya walimu ya Kiislamu, tunaenda Isiolo tukitoka hapa. Karibuni bwana, tufuateni huko. Haya, sasa kwa sababu swali imewekwa kwa meza na imewekwa na mwalimu wa Kiislamu tena mkongwe, rahisi wa dawa, swali itajibiwa na Wakristo. Ninamleta kwenyu mwalimu Ndasha aje amjibu Sheikh Ibrahimu. Ndasha, karibu.
Aya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Laha si laha. Laha si laha.
Raha kabisa.
Ni laha eh?
Kabisa.
Sasa kwanza swali imeulizwa. Na swali yenye ameuliza swali ya kijaja. Na ujaja wake bado mimi nishauona. Sasa sikia vile nitakavyomfanyia maneno, usikia akiamuka hapa bila atachemka. Hebu nipe hiyo 2:48 Luka. Kwanza unatakikana kujua si lazima ukimuita mtu baba hauna baba mwingine. Hata nyinyi Waislamu mko na baba Ibrahimu, mko na baba wazazi. Unaweza ukaita mzee ambaye ni umri wa mzazi wako baba. Unaweza ukakaa kwa mtu ukalelewa pale.
Mkutano mzima, Bwana Yesu asifiwe.